Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Moja ya kanuni muhimu sana ambayo hutakiwi kuisahau kwenye maisha yako ni kuwa na maneno yana nguvu ya kuumba. Siku zote ukae ukijua maneno yako yana nguvu ya kuumba. Hii inamaanisha kuwa lazima uchague maneno unayotaka kwa umakini, hasa yale ambayo huwa unajisemea kila siku kwenye maisha yako. Kila neno unalojiambia linajitengeneza na kuwa uhalisia wake. Kuna wakati wengi sana kwa kujitamkia maneno mabaya leo wanavuna matunda yake yale yale ya ubaya walioutamka. Usikubali kujiambia kuwa wewe ni maskini, hata kama dalili zote zinaonyesha hivyo wewe ni maskini. Usiseme hivyo, sema mimi ni tajiri na siku nitakuwa na uwezo mkubwa kuliko wewe. Usikubali kujiambia kuwa hauwezi hata kama kila kona imejaa giza. Usikubali kujiambia kuwa ulipofika ni mwisho, hata kama leo umeamka na haujui utakula nini. Sema nitakula kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumia kinywa chako kutamka maneno ya ushindi na ujiumbie kesho yako inayong'ara. Kila neno unalojiambia ni mbegu inayopanda, na kuna siku utakuja kuvuna mbegu hiyo hiyo ambayo unaitamka leo. Wewe unajiumbia nini leo? Kama umeipenda makala hii, tafadhali watumie na wengine na wafahamishe wengine nao wapate kujifunza kwa somo hili. Hapa ninachokueleza, mdomo unaumba, maneno yako yanaumba. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi ni maskini, utaendelea kuwa maskini maisha yako yote. Ukisema nitaweza na nitapambana na nina imani one day nitatoboa, basi hakikisha utatoboa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na maneno yako ndiyo yatasababisha mafanikio yako. Hakuna mafanikio ambayo yanakuja kwa kujisemea mabaya. Ukijinenea mabaya, basi iko ndicho utakachokivuna kutokana na ubaya huo huo ambao unausema leo. Basi kwa leo mimi naomba niishie hapa, ila naomba usisahau kusubscribe page yetu tuendelee kujifunza.
Simu inang'aa tu.
Niambie.